Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu Waislamu, katika sehemu hii napenda kusimama kidogo ili tuzingatie Qur'ani inawagusa watu wengi sana katika ummati Muhammad leo. Qur'ani hii inawagusa watu wengi sana leo katika ummati Muhammad, na wanakwenda kinyume sana na maagizo yake. Nao ni kwamba tunaona katika familia nyingi sana leo mwanaume anajiona kwamba hawi mwanaume hadi aitwe Abu Said, Abu Rashidi. Kwa hiyo mke wake akizaa watoto wa kike watupu, anakuja, huenda ulikuwa wewe sababu mama yako kuachika, huenda wewe ulikuwa sababu ya mama yako kuachika. Baba alimwambia mama, wewe tumbo lako limejaa watoto wa kike watupu wewe. Wapo hawapo wanasema hivi, na ukinizalia sasa hivi mtoto wa kike, hiyo ndio talaka. Wapo hawapo? Sasa ni ukweli ambao nataka niwafikishieni. Anawambia safari hii ukiniletea mtoto wa kike, hiyo ndiyo talaka yako. Huu ni ushirikina vile vile. Wanaingilia kazi ya nani? Kazi ya Muumba Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wanawake wanakuwa wameshikiwa piston ya talaka, ukifanya hivi utaachika. Lakini hebu sikieni vizuri, kuna baadhi ya wanawake wanazaa watoto wa kiume watupu, na anakuwa huyu mwanamke anatamani katika nyumba yake awepo Asha akimsukasuka, akimfanya hivi, akimpaka hapa, akimfanya hivi, lakini Asha yupo amejaa Salumu na Rashidi na Saidi na baba yao Hemedi. Jina la kuitana nyumbani Asha la kike halipo. Wapo hawapo wanaozaa watoto wa kiume watupu? Wapo hawapo? Sasa lakini wanaume leo wapo tayari kuwaacha wanawake wanaozaa wanawake watupu, lakini ukuti kabisa mwanamke anayezaa watoto wa kiume watupu akaomba talaka amtafute mume mwingine anayemzalia wa kike. Jalla jalalu, semeni Allahu akbar, semeni Allahu akbar. Qur'ani inazungumzia haya, haizungumzii hivi. Kuna mtu anaye, afu napenda kuwauliza wanaume swali, napenda kuwauliza wanaume swali. Unamjua mkulima? Mnamjua vizuri sana eh? Mkulima mnamjua? Mkulima mnamjua? Hivi mliwahi kuona mkulima amechukua mbegu za mahindi akapanda zikatokea pilipili hoho? Mliwahi kuona mwanaume ametia mbegu za mahindi ikatokea maboga? Mahindi, mbegu za mahindi zikatoa maboga au jah? Imewahi kutokea hilo? Sasa kuna baadhi ya wanaume ambao wanaojifanya mababe wao, alafu anakuja kuzaa watoto wa kike watu hapo hayapo. Sasa ndugu zangu Waislamu, anayejifanya mbabe, nawaambia wewe ndiyo mkulima. Tia pale mbegu ya mtoto wa kiume atoke mwanaume, utajifanya mbabe? Kama mahindi ukifanya atoa mahindi, basi tia mbegu pale atoke mtoto wa kiume unamtaka wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawagonga vizuri kabisa kwa aya katika Qur'ani hawa wanaoingilia kazi ya Allah. Anasema Subhanahu wa Ta'ala, wa rabbuka yakhluq ma yasha wa yakhtar ma kana lahum alkhiyara. Subhanallah wa ta'ala amma yushrikun. Ni ushirikina kumbe. Wa amke hawa anamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kuhisi. Anasema Subhanahu wa Ta'ala, Mola wako mlezi huumba na huteua atakavyo, anavyotaka baba, anavyotaka mama, anavyotaka nani? Subhanahu wa Ta'ala. Anakwambia viumbe hawana khiari. Viumbe hawana nini? Sio mwanaume anaingia kufanya kazi ya kufanya ndani ya tumbo apate mtoto wa kike au wa kiume. Sio mama wala baba. Mtaona katika filamu mambo ya ajabu kabisa anayoyafanya Mwenyezi Mungu ndani ya tumbo la mama, mambo ya ajabu kabisa. Subhanallah.
Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamalizia aya hii na anasema Mwenyezi Mungu ametukuka na ametakasika na hao wanao washirikisha naye. Kwa hiyo ni ushirikina, sio ushirikina kuingilia kazi ya Allah. Ushirikina sio ushirikina. Na katika Surat Ali Imran Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya 6, huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha la ilaha illa hu al-aziz al-hakim. Yeye ndiye anayekuundeni. Nani anayeunda? Nani anayeumba? Muumbaji ni nani? Ndani ya matumbo ya mama zenu vile apendavyo. Hapana Mungu ila yeye, mwenye nguvu, mwenye hikma. Hikma akupe watoto wa kike watupu. Ndio maana unakuta baadhi yao, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa amemjalia watoto wa kike watupu. Utamkuta kila ijaza moja yuko Scotland, na ijaza ya pili yuko Russia, na yuko Japan. Anafanya nini France? Anafanya nini? Anakwenda kutafuta kizazi apate mtoto wa kiume kwa nguvu. Au anakwambia katika hikma zake, wewe ni mzazi wa watoto wa kike watupu, lakini wewe hautaki. Atakuja tu, atakuja huyo wa kiume, lakini kama hujazeeka kabla siku zako wewe, atakuja tu. Mwenyezi Mungu ahifadhi watoto wetu, semeni amin. Mwenyezi Mungu ahifadhi watoto wetu katika dini na imani, semeni amin. Amin ya rabbal alamin, amin. Lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha inatha wa yahabu liman yasha dhukur. Ufalme ni wa nani? Ufalme ni wa nani jamani? Ufalme ni wa nani jamani? Na nani anayofanya yote haya? Sasa ufalme ni wa kwake, ufalme wa mbingu na wa ardhi ni wa Mwenyezi Mungu. Aumba apendavyo, humpa amtakaye watoto wa kike na humpa humtunukia amtakaye watoto wa kiume. Au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Au huwachanganya wanaume na wanawake na humfanya amtakaye akawa nini? Tasa asiyezaa. Hakika ni mjuzi mwenye uwezo. Mjuzi anajua wewe kupata watoto wa kike watupu ndio nzuri kwako, usifanye papara papara, usiende minni minni sana. Na anajua kupata watoto wa kiume watupu ndio sawa kwako, usisumbuke katika Taha ma anzalna alayka alqur'ana, usipate tabu. Watoto wa kiume ndio sawa. Au anawachanganya wanaume na wanawake, na hiyo ndiyo sawa kwa familia hiyo. Hikma amemalizia aya hii kwa kusema hakim, alimun hakim, mwenye ilmu. Elimu anajua kwamba hiyo ndio bora yako, na hikma yake kukupa au aliyokupa subhanahu wa ta'ala. Marhala anazopitia mwanadamu, ndugu zangu Waislamu,